A senior man, huh?
Mm.
You know what I told this young man?
Mm.
Huyu anashinda kujua na government pia nitaingilia.
Sawa.
Two groups, eh? Sisi namna hiyo.
Kabisa.
Nyinyi ile kazi mlianza ilikuwa mzuri, lakini kazi baadaye maandamano imeharibiwa, imeingiliwa na wizi, watu wamepora mali ya umma, mali ya watu, na wamevunja maduka ya watu, mambo mingi imeharibika. Mimi naomba nyinyi wajukuu zangu, mwacheni sasa hii maneno ya maandamano, wacha tukae chini tuongee. Mulionekana uwezo wenu ni nini, ilionekana na serikali imekubali na imekubali mambo mingi. Sasa patieni nafasi mazungumzo, patieni serikali nafasi muongee na hawa, semeni ile mnataka. Mumesema hamtaki finance bill, imekubaliwa. Sema futeni serikali, serikali imefutwa. Sasa mnaendelea wapi mpaka wapi? Sasa nyinyi mkisema mnafanya maandamano ya amani, mnabeba simu na maji, kuna watu wengine wanabeba matarimbo, wanavunja maduka ya watu, wanachukua mali ya watu. Hii nchi ikiendelea namna hii, hata hatutapata maji, waje kitu ingine, kila kitu itaharibika. Na nchi ikiharibika ni hasara kwa kila mtu. Fanyeni mazungumzo na serikali, kwa sababu sisi nawaambia nyinyi hiyo maneno kwa sababu sisi tumeonea mingi na tumejua mambo mingi. Hakuna kitu muhimu kama kuzungumza, kukaa pamoja. Lakini wacha niambie mimi siri, mkipiga kura tofauti ya milioni 3, hakuna mtu anaweza kuiba. Pigeni kura, Ruto aende nyumbani 2027 peacefully. Juzi nilikuwa naangalia television, serikali ya Uingereza, chama ya Conservative alikuwa na ameongoza hii nchi miaka 14. Asubuhi moja tu watu wameamuka na wamepiga kura na yote wametumwa nyumbani. Fanyeni namna hiyo. Namna ya kubadilisha serikali ndio hiyo, hakuna njia ingine. Ingine ni shida, mnaleta shida. Badilisheni serikali kwa njia hiyo.